Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwema na Baba Bwana wetu Yesu Kristo kwa jinsi ambavyo umetutunza tangu asubuhi mpaka jioni hii njema. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu tumeuona wema wako kwa namna ya kipekee, jinsi ambavyo umetufadhili, jinsi ambavyo umetutunza, jinsi ambavyo Bwana umetujalia neema ya majukumu mazuri katika siku njema leo, na imekupendeza tena Bwana Yesu tuwe hivi tulivyo kwa neema yako. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari nikisema asante kwa nafasi hii nzuri unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akubariki wewe ambaye umeambatana pamoja nasi leo kwenye sehemu ya siku tatu maalum za kujidhabihu kwa masaa 12 12 ya maombi kuanzia leo ambayo tumekuwa nayo, lakini pia kesho na kesho kutwa. Haya ni maombi maalum ya kumshukuru Mungu ambaye ametujalia miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu, lakini pia kwa neema ya Mungu Bwana atupe tena neema kumtumikia katika mwezi wa 7. Nafikiri ni jambo ambalo linatia moyo kwa namna ya kipekee kabisa, na Mungu akubariki wewe ambaye uliweza kushiriki leo. Wewe ambaye leo hukuweza kushiriki, nikukaribishe kesho. Tuendelee kusonga mbele kujifunza neno la Mungu na kuomba pamoja. Hii inabariki, lakini pia inapendeza sana. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuwa pia nikijifunza pamoja nawe. Kesho nitajitahidi tu kwa kadiri ya neema ya Mungu kukuletea mwongozo mapema ili tukaweze kujipanga vizuri kwa ajili ya maombi yetu ya kesho. Mungu atujalie neema tu hiyo. Kwa neema ya Mungu ninajua Bwana atatusaidia. Najua Mungu atatusaidia. Kwa hiyo hebu Mungu atutie nguvu katika yote, kujipanga kwa ajili ya hayo. Lakini nimekuwa nikijifunza nawe mpendwa mwana wa Mungu kwa habari ya dalili ambazo unaweza ukaziona kanisa la Mungu limepoteza upendo wake wa kwanza. Kristo analionya kanisa kupitia ujumbe maalumu ambao anauzungumza kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Yohana juu ya makanisa 7. Kanisa la kwanza ni kanisa la Efeso, linaanza kuonywa jinsi ambavyo limeuacha upendo wa kwanza. Kuna watu kwenye maisha Mungu amewapa neema, wameokoka, lakini ule upendo wa kwanza leo haupo ndani yao. Ule upendo haumo ndani yao, mpendwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia dalili zinazoonyesha kwamba mtu amepoteza upendo wa kwanza wa Kristo. Jioni hii nataka niongezee mambo mawili. Jioni hii ninataka niongezee mambo mawili. Asubuhi nilikomea dalili ya 4. Dalili ya 5 iko hivi. Dalili ya 5 ya mtu ambaye ameanguka na ule upendo wa kwanza wa Kristo umepungua ndani yake yuko hivi: huwa hana uhiari wa kumtolea Mungu tena kwa moyo wa kupenda kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Ukarimu ni sehemu ya tabia ya Mungu aliye hai. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu ni mwanzilishi wa utoaji. Mungu ni mkarimu. Kwa sababu ya ukarimu aliamua kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Kutoa au ukarimu ni sehemu ya tabia ya Mungu. Ni sehemu ya tabia ya Mungu. Wakorintho wa pili 9:7 Biblia inasema Mungu anapendezwa na mtu anayetoa kwa moyo wa kupenda. Ndugu, unakumbuka jinsi ambavyo ulivyookoka, ulivyokuwa unapenda kumtolea Mungu. Hata kama una shilingi 100, una moyo wako ukitoa unajisikia furaha.
Lakini unaona moyo wa mtu ukianza kuanguka na kurudi nyuma, anatoa limoyo lake limekunjamana, utadhani kinyesi. Moyo umekunjamana, anatoa lakini ndani yake na malalamiko. Anatoa lakini ndani yake moyo wake haupendi. Mtumishi wa Mungu Yohana, mtumishi wa Mungu Yohana kwenye waraka wake wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 17 anasema hivi. Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 17. Nisome hili neno litusaidia. Anasema hivi mtumishi wa Mungu: basi mtu akiwa na mali za hapa duniani halafu akamwona ndugu yake ana shida, lakini akawa na moyo mgumu bila kumwonea huruma, anawezaje kusema kwamba anampenda Mungu? Anawezaje? Anawezaje mtu kusema anampenda Mungu wakati anamuona mtu mwingine ana uhitaji na anashindwa kumhudumia? Unawezaje kusema kwamba unampenda Mungu? Hakuna kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu, mpendwa, kunaambatana na jinsi ambavyo mioyo yetu ina shauku ya kumtolea yeye. Kama watoto wa Mungu tunapaswa kupenda na kutoa hata kwa maadui zetu. Luka 6:27 mpaka 36 inaeleza kwa upana sana jinsi ambavyo hata maadui zetu tunapaswa kufanya jambo kwa ajili yao. Ndio maana Bwana Yesu akasema, umeambiwa jino kwa jino. Mimi naambieni hapana, waombeeni maadui zenu. Waombeeni maadui zenu. Nafikiri mtunga mithali mmoja anasema, hata kuna Agano Jipya anasema kwamba adui yako akiwa na njaa, mlishe, mnyweshe, utampalia makaa ya moto. Mpendwa mwana Mungu, moyo wa mtu aliyerudi nyuma hauna uhiari wa kutoa kwa ajili ya Bwana. Jambo la sita, nafsi ya mtu yeyote ambayo imerudi nyuma, ukichunguza vizuri, mpendwa mwana wa Mungu, nafsi ya mtu yeyote ambayo imerudi nyuma utaikuta na tabia hii ya sita. Huwa unamkuta mtu anaacha kuwatendea wengine kama vile inavyopaswa kumtendea Bwana. Kwenye kitabu cha Yohana sura 13 mstari wa 34, Bwana Yesu anasema hivi: amri mpya nawapa, pendaneni kama nilivyowapenda mimi, ninyi nanyi vivyo hivyo pendaneni. Pendaneni. Hii ni amri mpendwa, sio ombi. Hii ni amri ambayo tunaweza kuitii, tunaweza kuifanyia kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu. Tunapaswa kuonyesha upendo kati yetu sisi na sisi, sisi kwa sisi. Ukijikuta kwenye maisha yako mpendwa mwana wa Mungu huna upendo, ukijikuta kwenye maisha yako wewe ni mwepesi wa kuwahukumu wengine, ukijikuta kwenye maisha yako wewe ni mtu wa kwanza kuwalaumu wengine, jitafakari vizuri. Jitafakari vizuri mwana Mungu. Jitafakari vizuri, utakuwa na shida ambayo unahitaji msaada wa Mungu. Hebu kumbuka upendo wa Mungu kwa ajili yako na ukumbuke amri yake ya kuwapenda wengine sawa sawa na pendo lake ndani yako. Nafikiri Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 10 na wa 11 anasema hivi: hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Una kigezo gani ndugu cha kushindwa kumpenda mwingine?
Mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, kama wewe ulivyoumbwa kwa mfano wa Mungu, una kigezo gani hasa cha kumchukia mwenzio? Una kigezo gani hasa cha kumchukia na kushindwa kumpenda mwenzio kiasi kwamba mnaweza mkafikia mahali ambapo hamwezi mkashirikiana na kutiana moyo na kubebana katika maombi? Ni kitu gani? Roho Mtakatifu akusaidie kujua hili. Unaposhindwa kuwafanyia watu wengine kama ambavyo ungeweza kumfanyia Bwana, ujue ndani yako kuna shida ya anguko la kiroho. Ndani yako kuna shida ya upendo wa Kristo wa kwanza kupungua na kupotea ndani yako. Na ujitafakari uweze kujipanga vizuri. Ujitafakari uweze kujipanga vizuri. Baba, ninakushukuru. Wewe ni mwema, tena umejaa rehema na fadhili. Nakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu kutufadhili katika maisha yetu. Ninakushukuru Mungu mwema. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema yako ambayo inatenda kazi kwenye maisha yetu. Jioni ya leo ninamwombea baba huyu na mama huyu anapoenda kupumzika. Bwana, ninamwombea neema yako iwe juu yake. Mlinde, mfadhili, mtie nguvu na muongoze katika mambo yote. Karibu Roho Mtakatifu, tunapoenda kupumzika sasa, damu yako mwana kondoo ituatamie. Sema nasi, tusemeshe kwa lugha nyepesi, kwa njia ya njozi na maono. Bwana ukapate kutusemesha, e Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tujiachia mikononi mwako Mungu, neema yako Baba isitupungukie, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.